Sisi ni wanahabari, tumesema hii habari siku nyingi sana. Tunafurahi kwani itatoka kwa kinywa chako kuhakikisha kama hii barabara itajengwa, kwani ikijengwa ni jibu kwa matatizo mengi sana. Kama ungerudilia huo uhakikisho kwa raia ambao watakusikia leo kupitia media, ingekuwa mzuri sana.
Aksanti ndugu kwa ulizo. Kenye nileta hapa bandugu ni maprojet ya maendeleo. Hapa tuko ku poste ya Kavimvira, tunakuya juu ya ku gisi banasema mu français pose de la première pierre ya mabâtiments zenye batajenga hapa mu cadre ya projet ya PFCIGL. Tutafanya maport ya Kalundu, tutairéhabiliter, tutaimoderniser, tutafanya masoko mbalimbali, tutajenga tena maport zingine hapa ku Rivière Ruzizi. Lakini nayua kama population ya Uvira kenye bana ngoya ya kwanza ni barabara. Kenye bana ngoya ya kwanza ni kuona njia barabara kutoka port ya Kalundu kufika Carrefour ya Kavimvira, kutoka Carrefour ya Kavimvira kufika hapa ku frontière hapa
Mpaka
Kavimvira. Kenye bana ngoya ni barabara kwanza. Na mie sawa ministre wa infrastructure na travaux publics national, mi natumwa hapa par le président de la République, raisi yetu Président Félix Antoine Tshisekedi, mwenye anatia maendeleo, développement ya Congo en priorité. Haiko kwa bure alisema le peuple d'abord, c'est-à-dire anataka ma condition de vie za ba population zetu zikuwe améliorées, ziende mbele. Na nilikuwa hapa kubambia kama matravaux za barabara kutoka port de Kalundu kufika Carrefour ya Kavimvira, kutoka Carrefour ya Kavimvira kufika ku frontière, ile makazi zinaanza. Nirudilie, musikie mzuri.
ndio, ndio,
Mimi nasema mutaona dans les 2 jours qui viennent. Mimi nasema dans les 2 jours, siseme dans 2 mois, nasema dans les 48 heures à partir ya semaine prochaine mutaona ma équipement, ma engin, ma camion zitaanza fika hapa.
ndio.
Mutaona ma équipement, ma tracteur, ma excavatrice, mutaona ma centrale ma béton, mutaona ma centrale ya ba concassé itakuya hapa, bataanza kutia base vie, banaitaka base vie, ni chantier abo kwenye bataentreposer zile ma équipement zabo zote juu ya kujenga barabara. Haiko promesse en l'air. Na yua kama bakaja Uvira, hii habari mulisikia souvent, batu balikuya hapa banafanya banasikia ma lancement, mais abakuona kumacho yabo makazi. Mais je vous dis que cette fois-ci, mie sawa mtoto yenu wa Uvira siweze kukanyaga migulu hapa na kuya kubadanganya. C'est impossible parce que pour moi itakuwa sawa kifu ya politique, itakuwa sawa kifu yangu. Donc mimi nasema na haya
Aibu.
kabisa,
Nakuya kudédouaner maire parce que ni maire ndio kila siku iko natupwa majiwe juu ya hiyo mapromesses.
iko hapa, iko nasikia na tunaongeaka naye. Ce n'est pas la première fois anatetea hii ville. Gouverneur aniachake kimya, ni kila siku anafika Kinshasa kunikumbusha kama badugu yako kule banangoya kitu moya, banangoya barabara. Donc tulikuwa hapa na tukasema tuweze kutoka hapa Uvira sans que hii kitu, hii projet ya barabara ianze. Vous allez le voir de vos yeux, mutaiona kwa macho yenu.
Vous remercie.
Merci Excellence. Merci Excellence.